Mabingwa ngao ya jamii 2023 hapa nchini Tanzania, mnyama Simba Sports Club juzi Jumamosi walifanikiwa kushinda mechi ya sita mfululizo kwenye ligi kuu msimu huu, na hii leo wamerejea tena kambini kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Sports Club ambao wanatarajiwa kupigwa ifikapo Novemba 5 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sasa Simba ikiingia kambini kujiandaa na mechi dhidi ya watani wao Yanga Sports Club, benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi hao limekiri kuwa na kazi ya ziada kurekebisha safu ya ulinzi ambayo imekuwa ikifanya makosa mengi sana na ambayo imekuwa moja ya sababu ya wao kukosa clean sheets. Kocha mkuu wa klabu hiyo Roberto Oliveira Robertinho alikiri ya kuwa ni makosa yanayojirudia, lakini anaendelea kuyafanyia kazi kwa kuongea na kuelekeza wachezaji wake namna ya kuyapunguza makosa hayo. Na nukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Masa Robertinho kuhusu issue hiyo ya safu ya ulinzi kuruhusu makosa mengi na namna gani ambavyo wanaenda kuyafanyia kazi kuelekea mchezo wao wa dabi siku ya Jumapili. Ni kweli tumekuwa tukiruhusu mabao, jambo ambalo hatulifurahii na sio zuri kwetu. Kila siku mazoezini tumekuwa tukilifanyia kazi, lakini linajirudia. Kwa sasa tuna muda kidogo kabla ya mechi ijayo, tutajitahidi kulifanyia kazi eneo hilo ili kuhakikisha makosa hayo yanapungua, alisema Mbrazili huyo Robertinho ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo toka alipokabidhiwa kikosi hicho cha mnyama. Pamoja na kuwa Simba haijapoteza mechi zote 12 za mashindano msimu huu, lakini safu yake ya ulinzi imeonekana kuwa na makosa mengi ya kiufundi, ikifungwa jumla ya mabao 11, ikiwa ni karibu wastani wa bao moja kwa kila mechi, jambo ambalo sio salama sana kwao. Na katika ligi kuu msimu huu klabu ya Simba imeruhusu mabao 5 na huku wao wakifunga jumla ya mabao 16 tu pekee. Hii ni tofauti kabisa na watani wao ambao mpaka sasa wao wameshafunga jumla mabao 4 na wakifunga jumla mabao 20. Kumbuka kwamba Simba na Yanga Jumapili hizi zitakutana zikiwa na alama sawa 18, huku Yanga ikiongoza kwa tofauti ya mabao 16 kwa 11 ambayo Simba wanayo. Nani atachukua alama tatu siku ya Jumapili? Tusubiri tuone. Hii ni Wolves Sports, jina langu ni Florence. Asante kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo usiache kusubscribe.